Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV na hii ni Uhondo Michezoni Updates. Siku ya jana kulikuwa kuna mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kunako dimba la Sokoine mkoani Mbeya, ambapo Tanzania Prisons walikubali kichapo cha bao 1-0 dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bao la Jonas Gerald Mkude kunako dakika za jioni kabisa likiwahakikishia alama tatu wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kwa sasa na wapo kwenye mbio zile za kuwania ubingwa msimu huu na tayari wako na alama 10 kibindoni sawa na anayeongoza ligi Young Africans. Sasa baada ya matokeo hayo, watu wengi wameendelea kuzungumza na kuandika katika maeneo mbalimbali. Na siku ya leo Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka chapisho ambalo linahusiana na mchezo huo wa jana, namna ambavyo hali ilivyokuwa. Yeye amesema, nyie hakuna raha kama kuiona timu yako inapambana hadi dakika ya mwisho, dakika 85. Wengine washaondoka uwanjani, wengine wamezima TV, wengine washaanza kutukana. Ghafla furaha inarejea, acha tu hadi tuzimie. Hilo ndio andiko ambalo ameliandika juu ya mchezo huo wa jana. Wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wa jana walisubiri kwa dakika nyingi kweli kweli mpaka pale ambapo Jonas Gerald Mkude Nungu Nungu alipowahakikishia kuweka alama tatu kibindoni. Mchezo wa jana ulikuwa na nafasi kubwa ya kuweka mazingira salama wapinzani wao karibu Young Africans. Kama mchezo huo ungetamatika kwa sare pasi na kufungana, tafsiri yake ingekuwa wekundu wa Msimbazi Simba wangekubali kuwa nyuma kwa alama 2. Kwa sasa kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Young Africans anaongoza kwa mabao mengi ya kufunga. Ikumbukwe Yanga wamefunga mabao mengi kuliko Simba, lakini katika mabao ya kufungwa na kufunga akitolewa kwa maana ya goal difference, utofauti wa mabao wote wana mabao 6-6. Ligi kwa sasa imechangamka, ligi kwa sasa upinzani ni wa karibu zaidi. Wakati huo wapinzani wao wengine kwa maana ya Singida Big Stars hawakufanikiwa kucheza mchezo wao wa raundi ya 4 ambapo wamebaki na alama zao zile zile 7. Wakati huo Azam FC na wao wamesogea wakiwa na alama 8 ndani ya michezo yao minne ambao wameshuka dimbani. Wekundu wa Msimbazi Simba hapo kwenye maandalizi ya mchezo wao mwingine unaofuata dhidi ya Mbeya City huko huko Mbeya. Mara baada ya hapo watarejea jijini Dar es Salaam na kucheza dhidi ya Dodoma Jiji na baadaye Singida Big Stars na baadaye hapo kukutana na Young Africans na Azam. Hiyo ndio michezo mitano ya wekundu wa Msimbazi Simba inayofuata. Nini Simba watakipata, nini ambacho wanakitarajia kunako michezo hiyo? Tuandikie kupitia Uhondo Online TV. Nini maoni yako? Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali.